Hawaendi kwenye maombi mara kwa mara, kwa kuwa wanaziishi kanuni za Mungu, baraka zinawafuata. Kila wanapotia mkono kuna kwenda na baraka, kila wanapoweka mkono kunakuwa na mafanikio. Uwe wewe kwa jina la Yesu. Nasema uwe wewe kwa jina la Yesu. Nasema uwe wewe kwa jina la Yesu. Hapo anasema utakopesha mataifa mengi, sio moja. Kwa hiyo unakuwa na umiliki wa baraka za mataifa mengi. Kumbuka nazungumza kwa habari ya mafanikio ya mwaka 2024. Inawezekana hujawahi kumkopesha Mkenya, inawezekana hujawahi kumkopesha Mganda, inawezekana hujawahi kumkopesha Mchina, na hata kuongea kwenyewe unaogopa kwa sababu lugha yenyewe ilikimbia kama ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inawezekana hauna rafiki ambaye yuko hata nje ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema mataifa yote yatakuona wewe kuwa heri. Hivyo wewe unafikiri kwa nini unajifunza Kiingereza? Umeshawahi kujiuliza kwa nini unajifunza Kiingereza au Kifaransa? Eh? Umeshawahi kujiuliza kwa nini unajifunza Kiingereza au Kifaransa wakati huko kwenye nchi ya Waswahili unaongea Kiswahili? Na usipokutana na mliosoma nao unaweza ukakaa mwezi hujaongea hicho Kiingereza chako. Utakuwa unawachomekea kidogo kidogo wale ambao walikimbia umande. Utakuwa unachomekea kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kujiuliza? Ni kwa sababu mataifa yao yana nguvu pia kiuchumi. Yana nguvu kimafanikio. Na ndio maana wakati mwingine unatamani uende Uingereza. Wakati mwingine unatamani uende Ufaransa. Unatamani kwenda. Kwa nini? Kwa sababu ya mafanikio walionayo. Wanafikiri kwa nini kuna watu walikuwa wanasafiri kwenda Nigeria kwa TB Joshua? Wanasafiri kwenda sio kwa Misri. Wanasafiri sio wanaenda Afrika Kusini, wanaenda wapi? Wanakwenda wanafuata mafanikio walionayo. Ndio maana Mungu anapokuinua, anakuinua kama mafanikio, anakuinua kama baraka, kwa sababu anakupatia baraka za mataifa mengi. Kwa taifa hili litakuja kwako, taifa hili litakuja kwako, taifa hili litakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Zile baraka za Mungu hazinadi taifa moja. Wewe umemlisha tu ndio mtoto wa shangazi yako, mjomba wako, unaongea mpaka mtaa wa pili wanajua. Wewe maskini. Baraka za Mungu zinataka umlishe aliyeko nje ya nchi. Baraka za Mungu zinataka umsaidie mtu ambaye hayuko ndani hapa. Yaani yuko huko nje lakini anajua ni yuko kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema nao utakopesha mataifa mengi, sio taifa moja. Maana mataifa mengi watahitaji msaada kutoka kwako, watahitaji ushirika unaotoka kwako, lakini kwa sababu wewe utakuwa heri kuliko wao, utakuwa bora kuliko wao. Nisikilize kwa makini. Yusufu alipoenda kwenye nchi ya Misri, mfalme akasema, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani? Alikuwa zaidi ya Wamisri wote, alikuwa zaidi ya Wamisri walioko kwenye ile nchi, lakini kwa sababu alisikia sauti ya Bwana, akayaishi maagizo ya Bwana, akamhofu Bwana. Na ndio maana kumhofu yeyote, ila aliishi na Bwana. Alipoishi na Bwana akawa bora kuliko walioko kwenye ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuwa bora zaidi ya walokole wote, lazima kuna kitu uwe nacho. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kuna watu watakuchafua, lazima uelewe unapomuishi Bwana, kuna mataifa yatakutafuta, sio wewe utawatafuta. Na ndio maana baraka za Mungu hazitafutwi, zinakutafuta. Na ndio maana sema zitakujilia na kukupata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye na watoto wenu hao, na watoto wenu hao. Hii sio eneo la dance. Mkitaka kudansi na watoto wenu tokeni nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hao watoto mnashindwa kuwachapa au nije niwachapie? Nataka kuweka watoto ambao hawana adabu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo angalia, Yusufu ameingia kwenye nchi ambayo sio ya kwake.
Ukitokea tu anasema yeye, hawa si ndio walokole wanaofanana na wale wa pale? Hawa ndio wale wale. Unamkumbuka yule mlokole wa pale yule aliyetudhulumu yule? Ndio wenzake na hawa. Lazima ifike wakati waseme huyu ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waseme huyu hafanani nao. Twende sura ya 4. Nikwambia namalizia sura ya 4. Usiwe na haraka, nakupa material. Oh, kaa hivyo hivyo. Fikiri hivi vya uje. Hivi sio vya uje. Vya aliyekuokoa. Vya aliyekuita. Sasa wewe kaa ukisema vya uje na unaanza kula ugali. Ugali siku zote unakula tu. Na inawezekana mwezi huu wote hakuna siku uliofunga. Alafu unaanza kuwahi njaa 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 itauma tu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ataishi kwa mkate, mtu ataishi kwa mkate, kwa mkate peke yake, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwangu. Okay. Sura ya 4. Sura ya 4. 32. Ila naotaka uangalie kuanzia 40 kwa makini. Hapa ni kuongezea vitu ambavyo uone namna nilikwambia Mungu anatengeneza mtu si anayefanana na walio kwa kabla ya hapo. Anatengeneza mtu aliye zaidi ya waliokuwepo. Angalia 32. Anasema, maana uliza sasa siku zilizopita zilizokuwa kabla yako tangu siku ile Mungu aliyoumba mwanadamu juu ya nchi. Natoka pembe hii ya mbingu hata pembe hii, kwamba kumetukia neno lolote kama neno hili kubwa, au kwamba kumesikiwa habari ya neno kama hili. Je, ya neno kama hili? Mstari 33 anasema, je, watu wakati wowote wameisikia sauti ya Mungu ikinena toka kati ya moto kama wewe ulivyosikia? Kama wewe ulivyosikia wasife. Angalia kitu ambacho Mungu anauliza kwenye hilo eneo. Anasema nenda uliza kama watu wote wamewahi kusikia sauti ya Mungu tangu Mungu alipoumba mwanadamu, lakini kama walionana na Mungu uso kwa uso wakasikia sauti yake kama wao walivyosikia, wasife. Maana Mungu alikuwa anathibitisha kwa nimekutengeneza kwa aina nyingine ambayo hakuna tangu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza haya kwa sababu Mungu amekusudia kulitengeneza kanisa ambalo halitafanana na kanisa lolote lililowahi kuwepo. Analiinua kanisa lake kwa namna ya misingi yake na kwa namna ya utukufu wake, akakutengeneza kwa namna nyingine. Na ndio maana anasema simama, onyesha kama umewahi kuwepo, kama umewahi kuwepo. Lakini waliowahi kusikia kama unavyosikia wewe, waliowahi kupokea kama unavyopokea wewe, lakini hawakufa. Manake ilikuwa Mungu akitokea kwa namna ya moto, ni namna ya maangamizo, lakini alipotokea hapa kawaandaa kwa aina nyingine kabisa. Bwana kuandaa kwa jina la Yesu. Ninasema wewe mwingine kwa jina la Yesu. Ninasema Bwana kutokea kwa namna ambayo hakuwahi kuwatokea wengine, kwa namna ambayo hakuwahi kukutana na wengine, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kwa sababu kuna baraka zingine utakutana nazo. Kuna watu watasema jamani, kweli ni Mungu huyu? Wakiona kama hawaoni, wakisikia kama hawasikii. Iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Nisikilize, walikaa wakasema tunamsubiri Masia, wakamwona Masia hawakujua kama ni Masia, wakamwona Yesu hawakujua kama ni Yesu.
Walisema wanamsubiri Yohana. Yohana akafika, hawakujua kama ni Yohana. Hivyo ndivyo itakavyotokea kwako. Hivyo ndivyo itakavyotokea kwako. Hivyo ndivyo itakavyotokea kwako. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Wasema nenda kaulize kama aliwahi kutokea anayesikia kwa namna yako, kama aliwahi kutokea atakayeelewa kwa namna yako, wanakupatia uelewa mpya, wanakupatia ufahamu mpya, wanakupatia akili mpya, wanakupatia wazo mpya, wanakupatia ufahamu mpya kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ayosakana yelosabeka yelosabea yelosabeka awadabakia yadasha yelosha yatakeba yatakebe ayoseseyabosaka. Bwana inyanyue nafsi yako kwa kiwango kingine kabisa. Bwana inyanyue huduma yako kwa kiwango kipya. Bwana inue ufahamu wako kwa kiwango kingine kwa jina la Yesu wa Nazareti. Basi wanaenda uliza. Haikujalishi walikuwepo makuhani, haikujalishi walikuwepo mafarisayo, lakini namna waliosikia ilikuwa ni ya namna nyingine, namna walioona ilikuwa ni ya namna nyingine. Oh, inawezekana kabisa uliwahi kuona baraka, uliwahi kuona mafanikio, namna ya kutokea Bwana sasa haitakuwa kama uliowahi kuiona. Oh, sema namna ambayo Bwana atasema na wewe si namna aliyosema na waliopita. Na ndio maana manabii walitafuta, walitafuta, lakini hawakuona, walitafuta, lakini hawakupata, lakini Bwana akawapatia watoto wao, akatokea kwa watoto wao, si kwa namna aliyotokea kwa baba zao, si kwa namna aliyotokea kwa mama zao, si kwa namna aliyotokea kwa watumishi wao, alitokea kwa namna nyingine. Bwana atokee kwako, Bwana atokee juu ya uzao wako, Bwana atokee kwa namna nyingine, Bwana akutokee kwa namna nyingine isiyofanana na dhehebu lolote, isiyofanana na kanisa lolote, itakayofanana na mpango wake, itakayokuwa kama mpango wake, itakayokuwa kwa kusudi lake, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Basi uliza, uliza, Mungu akutengeneze ili ufanane. Na ndio maana huduma ya mwingine ni ya kwake, na wewe tafuta yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakaa na mimi hapa nikikwambia ufundishe hapa, hautafundisha kama unavyofundisha mimi. Na wewe una aina yako ambayo Mungu anakuandaa. Una aina yako ambayo Mungu anasema na wewe. Na hata tembea, tukitembea tu unajua ile tembea ni ya fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kufanana. Hatuwezi kulingana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana aina anayokutengeneza wewe kwa namna na mazingira atakayokupeleka na kwa watu atakaokukutanisha nao. Na ndio maana kuna wengine wamesoma ili Mungu kwa sababu alitaka kuwakutanisha na watu wa lugha ngeni. Na ndio maana mahali pengine anasema sikukutuma kwa ajili ya watu wa lugha ngeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanafikiri wamesoma ili waajiriwe. Na kama umesoma ili waajiriwe uwe mtumwa, pole. Kwa sababu Mungu amekupatia hiyo elimu, kuna vitu alikuwa anaviandaa kwako. Kwa sababu ofisi yako haitamiliki watu wa ndani ya nchi tu na wa nje ya nchi. Kuna mali zingine utataka, kuna baraka zingine utazitaka, lakini lugha ulio nayo itakuunganisha nao. Mungu hawezi kukupeleka tu kwa sababu anataka tu kukupeleka, anakupeleka kwa sababu kuna jambo anataka kulifanya. Na ndio maana anasema nenda kaulize kama yupo ambaye nilisema naye kwa kiwango ambacho nasema na nyinyi, kama yupo ambaye nilijifunua kwake tangu mwanzo wa Adamu na Hawa, kama kwa kiwango ambacho najifunua kwenu. Kwa sababu Mungu anataka ajifunue kwako zaidi ambacho umewahi kujifunua kwenye dini ya baba yako, kwenye dini ya mama yako, kwenye dini ya ukoo wako, ambako ulizaliwa ukiwa unajua kabisa mimi ni mtoto wa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kazi yako ni kusikia kwa bidii na kutunza, kuyafanya ili ufike huko. Ili Mungu aseme zaidi, lazima uhakikishe unasimama sawa sawa, kwa sababu usiposimama sawa sawa, mwanangu, unapoteza muda. Ni aheri ukaenda ukalima ukavuna hata viazi, Ukala hata maboga, hata mchicha tu ukala, kwa sababu kwa Mungu kama usipokaa sawa sawa, unaweza ukawa unaingia mtupu, unatoka mtupu, unaingia mtupu, unatoka mtupu. Ni aheri nikaona tu viti vimebaki vyeupe, nikaona muuliza Mungu, kwa nini umeacha viti vyeupe, kuliko kukaa na watu ambao hawataishi kile anachokisema. Ni kupoteza muda, ni kupoteza muda. Angalia kitu kingine anachozungumza. Mstari wa 33 anasema, je, wakati wowote wamesikia sauti ya Mungu ikinena toka katika moto kama wewe ulivyosikia wasife? Mstari wa 34 anasema, au Mungu amekwenda wakati gani akajitwalia taifa toka kati ya taifa lingine kwa majaribu na kwa ishara na kwa maajabu na kwa vita na kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyooshwa na kwa maogofyo makuu, kama vile Bwana Mungu wenu alivyowatendea ninyi katika Misri mbele ya macho yenu. Angalia namna anayotokea kwenye maisha yako. Angalia namna anayosema na wewe kwenye maisha yako. Kwa sababu usipokuwa makini na namna ambayo Mungu anasema na wewe, ukachukulia kuwa ni ibada za kawaida. Na ndio maana siku moja nilikuwa nazungumza na wanangu fulani, nikawaambia watu wengi wapo kanisani kama hawapo, hawajui ni wakati gani wa kudaka wimbo, hawajui ni wakati gani wa kusikiliza. Na kwa hawajui wakati ambapo mpangilio wa mtumishi unafanya kazi na mpangilio wa Mungu unafanya kazi. Wakati mawazo na utaratibu wa mtumishi kwa namna aliyofundishwa akaweka utaratibu wa kufundisha, na wakati ambapo Roho Mungu kasimama anasema na wao hawajui. Na ndio maana muda mwingi watu wengi huwa wanatoka kama walivyoingia, kwa sababu hawajui wakati upi wa kuunganika, hawajui wakati upi wa kuchukua cha kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa hawajui wakati upi wa kuchukua vya kwao, unamkuta mtu tangu Januari mpaka Disemba ana kiwango kile kile cha kiroho, ana maisha yale yale. Nilikwambia ukiona una maisha yale yale, umeokoka una miaka 10, 15, 7, 8, haujaokoka. Ndio maana umebaki kwenye maisha yale yale. Ninakueleza ukweli, sikufichi. Ukiona maisha yako na kiwango chako cha kiroho kiko vile vile, haujaokoka. Unapaswa kuokoka upya. Lakini pia inawezekana haujasikia kutoka kwa Mungu, kwa sababu neno la Mungu linakuja lina mafanikio na lina nguvu kukutoa ulipokuwa, kukupeleka lilipo, kukutoa kwenye maisha uliyokuwa nayo, kukupeleka kwenye maisha niliyo nayo. Kwa sababu nasema itakuwa utakaposikia kwa bidii kutunza, ndipo baraka hizi zitakapokuchia. Kwa unachokisikia huwa kinavuta baraka za Mungu, kinazileta kwenye maisha yako. Okay, kwa nini umesikia sana lakini bado hakuna mabadiliko kwenye maisha ya mwilini na ya roho? Kwa nini hakuna mabadiliko? Bwana Yesu asifiwe. Ulishawahi kujiuliza kwa nini hakuna mabadiliko? Na ndio maana hapa anasema wanaenda kaulize, lakini uliza kama wakati wowote ambapo Mungu alijitokea kuwaadhibu maadui zako kwa namna ambayo anawaadhibu, Ya masomo ambapo Mungu analeta. Ndio maana nilikwambia kila somo nenda mbele za Mungu, ni mpango wa mtumishi au ni mpango wa Mungu? Kwa sababu sikufundishi uwe wa kawaida. Na sitamani kuona mtu wa kawaida, natamani kuona kitu kipya. Kila mtu anayeingia hapa na kitu kipya. Ana kitu kipya kinatokea. Na kama hakuna kitu kipya kinachotokea, maanake wakati mwingine nikikaa kibinadamu nakuwa na maswali, ila nikikaa mbele za Mungu nakuwa sina maswali mengi, kwa sababu yeye ndio majibu. Ninachokiona ndio majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana anaposema nenda kaulize, au Mungu amekwenda wakati gani akajitwalia taifa toka taifa? Angalia, nauliza ni wakati gani alienda kubeba taifa? Ni wakati ambao anawaokoa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana kwenye ukoo wako hakuwa na wakati ambao Mungu aliwahi kuingia kwa kiwango anachotaka kuingia sasa, kwa kiwango anachoonekana anataka kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimewahi kukuambia wakati nimeokoka kwa mara ya kwanza, kulikotokea tafulani kwenye familia. Familia nilizotokea zina tabia za ushirikina sana. Siku moja wakawa wameweka kikao, wameita mganga. Kwa akili zao wote tunywe dawa akamatwe mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walipotuweka kwenye kile kikao, nikawaambia ngoja tuombe, wakawa wamejiroga. Nilipoomba nikamaliza. Nilipomaliza kuomba wakasema tuendelee. Wakasema kwenye familia sijui kuna mchawi, sijui kuna nini, kuna nini. Nikasema wakazungumza wakamaliza. Wow. Ikafika wakati wakamwita huyo mpunga pepo wao. Alipokuja yule mpunga pepo, nilimwambia tu, wewe kweli ni mganga au tapeli? Au tapeli? Na kama wewe ni mganga, si unajua kuna mtu anakula wenzake, kamshughulikie kimya kimya kama anavyofanya yeye. Nenda kamshughulikie. Lakini manyanga yako na dawa zako usitegemee kama kuna mtu atakunywa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hakuna atakaye kunywa. Akainuka babangu mdogo mmoja, akainuka akasema sema, nikamwambia tulia. Hapa hakuna atakaye kunywa dawa zenu. Sisi hatunywi, kama nyinyi mnakunywa kunyweni. Kainuka mjomba wangu mmoja akasema afu hiki ndio kina uchawi mkubwa sana hiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Asema hiki ndio kina uchawi mkubwa sana, naweza kukumeza. Nikamwambia umeshachelewa, Yesu alishanimeza. Umechelewa. Kama ulishindwa wakati ule, sasa hizi ndio uwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikamwambia yule mganga, nikamwambia nenda wewe kitapeli, wewe tapeli. Na kwa sababu tapeli umewatapeli hao, unataka kila mtu akuamini. Sisi hapa hatukuamini. Nikawainua ndugu zangu walikuwepo wale wa mama mmoja, nikamwambia wewe inukeni twende. Waachie hao utundu wao. Sisi tunasubiri mganga kama ana uwezo wa kuua mtu kwenye familia auwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio mara ya kwanza watu ambao niliamini kama ndio waovu kwenye ukoo, niliamini kama ndio wabaya, wakaanza kuniita mimi ndio mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliniandaa kwa namna nyingine ambayo wao hawana. Na ndio maana niliweza kusema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakaja kwenye ishu ya kuzikana sijui nini, nikawakatalia, nikawaambia chagueni nyinyi, hakuna marehemu anayechagua. Akaongea mzee mmoja, mzee wangu mmoja akasema, hao wakishaokoka hivi sijui vinanyoshota nini, hebu waache Ya mganga, ni zaidi ya mchawi. Kwa nikiingia popote mimi ni zaidi yao. Kwa nikajikuta kwenye kikao nimekuwa msemaji, hakuna cha baba, hakuna sijui cha mama, sijui cha dada, sijui cha nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikafanya maamuzi kwenye kikao nilichoitisha wao, sio nilichoitisha mimi. Nikasema nimefunga kikao, tunaondoka. Kaeni na mganga wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neema ya Mungu, kwa sababu Mungu anapokuandaa, hakuandaa ili ufanane na waliokuwepo. Anakuandaa uwe zaidi ya waliokuwepo. Hakuandaa uwe na akili walizonazo wale. Lazima uwe na akili zinazovuka akili za kwao, zinazovuka ufahamu wa kwao, zinazovuka uelewa wa kwao. Ndio maana Mungu anapotokea kwako, hatokei kama limetokea kwa babu yako, hatokei kama limetokea kwa baba yako. Na ndio maana sio nendeni mkaulize kama wakati wote Mungu alitokea kwenye taifa lolote, kwa namna anayotokea kupitia ninyi, Bwana atokee kwako kwa kiwango kipya, Bwana atokee kwako kwa nguvu mpya, Bwana atokee kwako kwa ufahamu mpya, Bwana atokee kwako kwa ishara mpya, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Anasema nenda kaulize, kaulize kama wakati wote aliwahi kutokea, kwa namna anayotokea kweli, kwa namna anayosema na mimi, kwa namna anayojifunua na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu wa Mungu, jitambue wewe ni bora. Wewe ni bora zaidi yao. Mungu amekufanya kuwa bora zaidi yao. Mungu amekufanya kuwa bora zaidi ya wote utakaokutana nao. Mungu amekufanya kuwa bora zaidi ya wote utakaoishi nao. Mungu amekutengeneza kuwa mfano. Mungu amekutengeneza kuwa ishara. Mungu amekutengeneza kuwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana namwambia Yoshua, vuka wewe, maana utawapeleka watu hawa. Aliweka nguvu kwa Yoshua za kuwafikisha watu Kanaani. Mungu ameweka nguvu ndani yako za kuwafikisha watu kwake. Mungu ameweka nguvu ndani yako za kuwafikisha watu aliko yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia cha mwisho. Angalia cha mwisho. 38 anasema, au Mungu amekwenda. Au angalia 35. Nenda 35. Anasema wewe umeonyeshwa haya ili upate kujua ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hapana mwingine ila yeye. Angalia kitu anachoambia, umeonyeshwa haya ili upate kujua Bwana ndiye Mungu, hapana mwingine ila yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kutoka mbinguni amekusikia, amekusikizisha sauti yake ili akufundishe, na juu ya nchi aliyokuonyesha moto wake mkuu, ukasikia maneno yake toka katika moto. Anasema na kwa sababu aliwapenda baba zetu, kwa sababu hiyo aliwaacha katika Misri kwa kuwako pamoja nawe. Anasema kwa uweza wake mwingi. Mstari 38 anasema ili kufukuza mbele yako mataifa walio wakubwa wenye nguvu kupita wewe, ili kukuingiza na kukupa nchi yao iwe urithi kama ilivyo leo. Kukupatia nchi yao iwe urithi. Lakini pia anayaondoa mataifa yenye nguvu kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kama ilivyoadhibu wa Misri, akawaadhibu adui zako kwa jina la Yesu. Kama ilivyotokea kwa nguvu, akachukua nafasi za adui ya Israeli, Bwana kupatia nafasi za adui zako kwa jina la Yesu wa Nazareti hai. Bwana kupatia leo kwa jina la Yesu wa Nazareti hai. Bwana kurudishia leo kwa jina la Yesu wa Nazareti hai. Kwa jina la Yesu wa Nazareti hai. Pokea neema mpya, pokea uwezo mpya, pokea ufahamu mpya, pokea uelewa mpya, pokea maneno mema ya adui zako kwa jina la Yesu wa Nazareti hai. Lazima Bwana Sasa inasema